Ndugu zangu, ugumu wa maisha hutokana na ukosefu wa uchamungu. Allah subhanahu wa ta'ala hayo ameyasema katika Suratul A'raf aya nambari 96 pale aliposema, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Walau anna ahla alqura, na lau watu wa vijiji, amanu, wangelimwamini Mola wao ukweli wa kumwamini, wattaqau, wakamcha Mola wao ukweli wa kumcha, lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, basi tungeliwafungulia baraka kutoka mbinguni mpaka ardhini. Yani Allah anasema laiti watu wa vijiji wangelikuwa na iman na uchamungu wa hali ya juu, anasema ningeliwamiminia baraka kutoka mbinguni na kutoka ardhini. Kwa ukosefu, maisha magumu. Leo dunia ya mwanzo anapigana Mrusi na nani yule Ukraine, unaambiwa mpaka petroli East Africa zimepanda, maisha yamepanda. Hivi kweli vita vinavyopiganwa mwisho wa dunia mpaka sisi mkate upande? Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Watu wamekosa imani na ucha Mungu, na ndio maana maisha yamekuwa magumu. Na lau watu wa vijiji wangelimwamini Allah ukweli wa kumwamini na wakamcha ukweli wa kumcha Allah, ameahidi angeliwafungulia baraka kutoka mbinguni hadi ardhini. Mbingu ingekuwa inanyesha mvua za kheri na za baraka, na ardhi nayo ingekuwa inaotesha mimea na riziki mbalimbali za kheri. Lakini sisi tumekuwa ni watu wa kumkufuru Allah jalla fi ula.